Hizi ni taarifa za KTN leo wikendi. Karibu tuendelee, ambapo kizaazaa kilijitokeza katika eneo la Eastleigh baada ya zaidi ya wachukuzi 200 wa maziwa na bidhaa zake kufunga wakidai kuhadaiwa na serikali pamoja na biashara zao. Wachukuzi hao wanadai kuwa na vyeti halali, lakini wamehadaiwa kwamba hawana vyeti muhimu vya kuendeleza biashara zao. Kutokana na kufungwa kwa biashara hizi, hata wanabodaboda wamelalama kwamba sasa kuna ukosefu wa kazi.
The illegality of these officers, the action they are doing is known to everybody, is known to all Kenyans. Now we urge them to sit down with us and tell us exactly what they want. Let them follow the law. Let them follow the procedure of the law.
Vile mnaona tulikuwa hapa wiki ijayo iliyopita na tukaongea na tuliwaambia serikali watuambie ni nini haswa wanahitaji majibu. Mpaka sasa hivi hatukupata majibu kutoka serikali. So sisi tunajiuliza hii nchi iko na serikali ngapi? Moja inakwambia huko kwa port, lipa ushuru, maziwa yako ni halali, nenda jenga nchi. Ingine kwa hapa ukileta kwa duka yako wanaambiwa hawatambui hizo zote.
Unaona situation vile iko hapa Eastleigh. Hapa Eastleigh inajulikana mahali iko busy, mahali kila mwanabiashara anafanya biashara yake kwa amani. Sasa mkiangalia vile situation iko, vile maduka zimefungwa, inakaa si hali ya kawaida. Imetuadhiri kama waendeshaji wa bodaboda na pia imeathiri wafanyabiashara wengine.